KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Ado Shaibu amesema kuwa amejiandaa kulifanya bunge kuwa uwanja wa kupigania haki na maslahi ya wananchi bila hofu yoyote. Akizungumza kufuatia onyo alilopewa na Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu kwa kuendelea kuchangia hoja licha ya kuzimiwa kipaza sauti, Ado Shaibu alisema hatayumba katika mapambano yake licha ya vikwazo atakavyokutana navyo ndani na nje ya bunge. Kuhusu onyo hilo lilitolewa na kutokana na kuendelea kuongea wakati wa kuchangia bajeti ya Wizara ya Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, pamoja na kunukuu taarifa ya CAG 2023/2024 ambayo haijafanyiwa kazi na Bunge, Ado Shaibu alisema hana kauli yoyote. Alieleza kuwa kwa mujibu wa kanuni za Bunge, mwongozo wa Spika ni mwisho na hivyo anauheshimu. Mapema Jumanne, Aprili 21, 2026, Spika Zungu alitoa onyo kwa wabunge kuhusu nidhamu ya muda na akatunuku kisa cha Ado Shaibu kama mfano. Hata hivyo, Spika alimtetea mbunge huyo kuwa ni mgeni bungeni na hivyo amempa msamaha, huku akionya kuwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa endapo wabunge wataendelea kukiuka kanuni. Ado Shaibu ni miongoni mwa wabunge wachache wa upinzani walioingia bungeni kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa 2025. Na hii ni KASACO Update na Dela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.